Mshauri elekezi kampuni ya AG Consulting Company.
Ni mkandarasi wa jengo hili kutoka
Mpaka sasa ujenzi umefikia asilimia 35.
ghorofa tatu na utakuwa na vyumba jumla.
Ambatana nao, lakini pia yuko na mwenye watoto wake ustawi wa jamii Mheshimiwa Riziki Pembe yupo.
Hawawezi hawa. Hawawezi. Huu mkataba uvunjwe. Hawa, hii kampuni ya ujenzi, contractor huyu Zanzibar hapa sitaki tena kumsikia. Huyu consultant pia hafai, kwa sababu huyu consultant alipaswa atushauri sisi siku nyingi kwamba contractor wake huyu hana uwezo. Badala yake yeye anaremba, anatutafutia njia ya kumfanya sisi tumwamini huyu. Kama miezi 6 tumeshampa yuko hapa, tuna uhakika gani miezi 6 mingine kama atakuwa amemaliza jengo? Si atakuwa hapa hapa ghorofa ya pili labda. Kwa sababu miezi 6 kajenga moja. Miezi mingine 6 si atajenga moja nyingine. Tena kama amechukua pesa zetu zaidi tumshtaki kabisa. Hufai, huwezi wewe. Na wewe consultant, wewe lazima uwe blacklisted. Kwa hapa Zanzibar usifanye kazi tena. Wewe ulipaswa kutushauri sisi tumfukuze huyu, badala wewe kutushauri sisi tumpe miezi 6 mingine. Huwezi ukawa na darasa lina watoto 200 ukategemea watapasi. Kwa hiyo lazima tuwapunguze. Ndio maana tukasema hapa tuwe tuna skuli yenye ghorofa 4 na kule kuna ghorofa nyingine, skuli ya ghorofa nyingine inakuja kule Mtopepo kwenyewe. Kwa hivyo lengo ni kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa haya. Sasa hapa ndo bahati mbaya hii imetokea, lakini kujikwaa si kuanguka. Tutasimama, tutaangalia tupojikwaa, tutaanza upya, lakini ninakuahidini kwamba hii skuli itatimia kabla mwezi wa Januari. Hapa watoto watasoma inshallah.
Tafadhali. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Katika miradi yetu ya Uviko 19 kuna uwezeshaji. Tumeweka shilingi bilioni 31 benki ya CRDB kwa ajili ya kuwakopesha wajasiriamali. Na nichukue fursa hii niwapongeze sana CRDB, tunashirikiana nao vyema. Wanaendelea kutoa mikopo kama ushuhuda tuliousikia hapa, ndugu zetu hawa, kuna kikundi kilichopata milioni 38 na chengine kimepata milioni 20 na wako wengi kadha wa kadha wanaendelea kupata fedha hizi. Hapa limetoka ombi kwa kikundi hichi kilichopata milioni 20 kwamba wakirejesha basi mkopo ujao waongezewe ifike milioni 300. Mimi nasema mkirejesha maana yake nyie mnakopesheka, mtapata milioni 300.
Kuweza kama kutakuwa na leakage, kwa sababu itakuwa tayari kudetermine kwamba upatikanaji wa maji utakuwa unapatikana.
Mheshimiwa Rais,